E bwana, mambo vipi? Mambo riaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na Juma Lokole na wenzake kwenye kipindi cha Mashamsham, wanamzungumzia Hamisa Mobetto. Sasa hapo nimetoka kuletea issue ya Hamisa kumzalia Aziz Ki. Sasa wameendelea hapa na issue nyingine ya Hamisa Mobetto na issue ya kumposti Aziz Ki kwa sasa. Hamisa Mobetto na issue ya kumposti, ya kupostiana yani. Hamisa Mobetto kumposti mume wake imekuwa ni shughuli sana, na hii inaonyesha kabisa kuwa kuna vitu haviko sawa kati yao. Kwa sababu mwanzo walikuwa wanapostiana sana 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 sana, walikuwa wanaonekana kupendana sana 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 sana, kila mmoja kumposti mwenzake na kila kitu kuwa sawa. Lakini kwa sasa mambo yanaonekana si mambo, hawa watu hata tu kupostiana imekuwa ni kazi, kila mmoja anajiposti mwenyewe kwenye peji yake. Sasa tumsikize hapa Juma Lokole, alafu nikusomea hapa maoni ya watu.
Sasa hivi Azizi anajiposti mwenyewe tu mara nyingi nyingi.
Kwani lazima Hamisa alivyoanza kumposti mwanzo alitoa taarifa au alimuomba mtu? Monica si aliamua mwenyewe?
Na Aziz postiani ndio kawaida hiyo mipango tu kuto kumposti mwenzako.
Sasa hizi hawapostiani. Mipango mwanzoni mlipanga.
Na sasa hivi wameamua kupangua.
Wamepanga tena.
Kwa ni vya kawaida tu, amua mwache Hamisa na maisha yake, Hamisa na ndoa yake, Aziz Ki na mke wake.
Sasa.
Aziz Ki akiposti kidogo, juzi kaposti Kiingereza.
Ehe.
Unajua yule bwana anajua sana Kiingereza.
Ndio.
Kaposti kaika simba mmoja, alafu kuna simba wengine kama mbele. Pale mimi nilielewa tu alone.
Jeshi la mtu mmoja.
Hatari.
Kwamba I'm standing alone.
Peke yake jeshi jeshi.
Wambe wakalichukua lile stand alone, mama ganganga mba.
Tukadili nako. Lakini huku kwenye you know haka.
You know aka kwenye stand alone tu.
Ila sasa hivi yuko busy sana na kujifua zaidi Azizi.
Inavyosemekana kwamba sasa kuna timu anaitaka kuingia mjini Dar es Salaam. Yaani ameamua kule kachoka. Sasa anataka kuja hapa paka karibu na familia, amuone mke wake.
Kachoka. Akae jirani.
Hebu Hamisa mposti mumeo leo.
Aha.
Tajiri bosi wangu, mposti mumeo, mwandike maneno kama ya kwanza mara ya kwanza ulipokuwa unamwandika mume wako. Mwandike.
Lakini kwenye na ndio nataka niseme hivyo kwenye swala la sasa la kuposti ni uamuzi wake.
Asipoposti.
Wewe unaona ukishamwambia ataposti au ataacha?
Sasa asipoposti ndio atapata maneno ambea kama hawa.
Ah.
Mimi nataka yeye asiwe na
Okay.
Lakini tena au afanye hivi, hata kuposti asiposti, asifanye chochote, lakini ambebe ujauzito.
jakararo, mimi nataka apate furaha. Ujauzito leo umeenda mbali sana.
Wewe umeenda mbali.
Wewe anatafuta hela kwanza.
Ujauzito bwana, wa kwenye ndoa ananoga na raha yake wa kwenye ndoa bwana wewe.
Maisha kushirikiana. Sasa Azizi hapo Tanzania na mtoto.
Kiunganishi kuziba mdomo.
Si yule mtoto mwingine yule anaye.
Ni yule wa kule tunataka wahamisa wa ndoani bwana.
Utawasomeshea wewe.
Utamsomesha.
Kwanza uwezo wanao.
Unaambiwa ana watoto watano. Sasa wewe
Uwezo wanao yule hata 10. Uwezo wanao bwana wewe.
mambo yanaendaga yanaishaga mpira na miaka.
Ha. Eti jamani.
Nini tena?
Mpira kufika miaka 30 na ngapi si mwisho, kuisha habari yako. Hamna timu inakutaka.
Kwa hapo ndo unabaki unazaka
Uandike barua tena, mimi sasa hivi nimestaafu.
Ndio.
Sasa ile staff hakuna
Maana anaposti mazoezi.
hata Makilikili FC hawakutaki.
Na kweli kuna wakati bora ufanye mazoezi ila kusudi kujihusisha na mapenzi. Bora tu ufanye mazoezi.
Kaka, sasa mazoezi yale sasa kuingia kwenye timu moja hapa Tanzania.
Yule
Yaani sawa, yani uwe busy, yani kuna kitu kikukeep busy.
Kumbe.
lakini kazi yake Azizi lazima afanye mazoezi.
Kumbe.
Lazima yani wale
Lakini hapa katikati nyuma nyuma kidogo kama alikuwa aposti mazoezi.
Ndoa mpya ilikuwa.
ndoa mpya ilikuwa anakula shushu, anatengeneza ndoa.
Ndio.
Kwa saizi yani kama inachoka choka hivi.
Sasa tuseme, subiri kwanza nikwambie, niwaulize swali.
Haijachoka. Ehe.
Hawa wazazi ambao wanataka Hamisa leo hii apate mtoto na Aziz Ki, wanajua mwenye matatizo nani?
Hapo sasa.
Maana labda damu hazijaendana, maana wote wana watoto nje. Labda damu hazijaendana, kwa hiyo waachane kisa hawajapata mtoto.
Ah, kumbe ni damu pia
Haiwezekani.
Ile pia inakuwa damu pengine, kuendana.
Kuendana Okay.
Kwa hiyo tusiwapanikishe watoto. Wana watoto nje sawa, wangekuwa hawana watoto sawa.
Hilo nalo neno.
Kwa damu amenitisha, maana bidi ukikutana na mtu ukapime naye damu kwanza hapo ujue tutaweza ndio.
Magulupu. Magulupu.
A na B C B plus yuko O.
Jamani.
Oh, sijui zaidi sijui nini.
Unayachanganya mwisho mtoto
Madokta ndo wanajua mbwana.
Lakini kwa sababu Azizi kaonekana na mama yake mkwe, tuna imani kila kitu kiko sawa. Wambea mshike adabu yenu.
Tena washike pakubwa. Washike pakubwa, wamevuka mipaka.
Wewe kwenye ombi hapo umejitoa lakini.
Nimejitoa. Hapo sasa nipo na nyie familia yangu.
Aha. Sawa sawa.
Sio mbea hapo.
Aha, okay.
Ile video tu ya kawaida, kumhagi mkwe wake ni jambo la kawaida tu. Mambo ya kizungu, watu wanaishi kizunguzungu.
Ndio.
Msitake kuyakuza sana, msitake kuweka, kuweni na adabu na wazazi wenzenu.
Kabisa.
Haya sasa nikutoe huko tu.
Tena mimi jana niliposti zangu mwenyewe vizuri ile video na nini. Hamisa kaniambia tu nani Juma, ishushe tu.
Uishushe.
Niishushe kwa sababu ile comments zilikuwa sio nzuri. Hata mimi niliona comments sio nzuri nikashusha.
Okay. Sawa.
Nikakosa hata hivyo vidola 100.
Lakini kuna wengine wakikwambia ushushe unashusha au ushushi?
Inategemea na ukubwa wa story.
Huyu anasema kwamba jamani, mimi naomba niulize, hivi na nchi zingine zinawambea kama Tanzania? Huyu hapa anasema hapa naona kama wataandaa tuzo ya umbea kwamba hapa naona kama wataandaa tuzo ya umbea tutashika namba 1. Huyu anasema Tanzania imezidi aisee. Kila nchi umbea upo. Hakunaga nchi ambayo hakuna umbea. Na mastaa lazima wafuatiliwe. Huyu anasema angalia page za Shade Room, GPG India. Anasema yo, na wao wana udaku sema sisi tunazidi kidogo. Huyu anasema kwamba hii nchi basi tu yani do. Huyu akaja akasema kwamba wameachana kweli, itakuwa ndo maana yake anataka kujiweka kwa kwamba wameachana kweli, wameachana kweli, wameachana kweli itakuwa ndo mama yake anataka kujiweka pale kwa kii. Da jamani, watu wanadharau. Eti wameachana kweli itakuwa. Ndo maana sasa mama yake Hamisa eti anataka kujiweka pale yeye kwa kii. Huyu akaja akasema kwamba da, watu mnachekesha. Kwa sasa kwamba mie juzi nilimwambia Hamisa Mobetto mposti Aziz Ki ili tuwe na amani. Maana huku mtaani tunasema wameachana. Anasema kwamba maana huku mtaani wanasema wameachana, inaniuma kweli kweli. Yakaja akasema kwamba mi hadi nimechoka kujieleza kwenye magurupu, nashushuliwa sana ise. Kwa sababu kwamba yani kama kweli wameachana itaniuma sana. Hata kama kosa litakuwa la Aziz Ki, lakini ataonekana tu Hamisa ndio mwenye makosa. Na sasa hivi anavojirusha kwa miziki mwe, yeye anasema kwamba hamna ndoa pale, mambo yamefikia mwisho. Kwa sababu kwamba hivi wewe ukimuona Hamisa ni wa kutulia kwa ndoa kweli? Anasema mtu muda wote kakaa kimitego mitego tu. Hapo anaona akimposti mumewe atajiharibia kwa madanga yake. Huyu akaja akasema anachompenda Juma Lokole huwa anahadithia kama alikuwepo eneo la tukio. Mbea mwenzetu wewe Juma Lokole unataka kuhakiki. Huyu anasema kwamba yani namhurumia sana Aziz Ki. Kwa sababu kwamba du, hii nayo ni mpya jamani. Huyu akaja akasema kwamba wanafiki nyinyi. Akasema kwamba nisije nikakosa hata vidola 100 Juma Lokole. Huyu anasema wasafi umbea tu. Kwa sababu kwamba sasa mposti agundue nini? Sasa kwamba utaniacha hoi Juma Lokole, unaniacha hoi. Kwa sababu kwamba hadi wana kisi. Ila Juma Lokole jamani, Dodoma tunasuka nywele okay. Ila Juma Lokole wewe ni mnafiki sana wewe. Anasema kuna siku mtajifunza kutojishughulisha na mambo ya watu. Huyo Aziz Ki anamposti Hamisa au mnamuona Hamisa tu ndo anatakiwa kumposti Aziz Ki? Mmezidi jamani, ka likizo ikiisha atarudi zake, sijui mnasemaje. Kwamba likizo ikiisha atarudi zake, sijui mtasemaje. Kwa hiyo sasa, kwani mapenzi jamani ni kupostiana mitandaoni? Anasema wakiachana waachane bwana, hayatuhusu. Huyu anasema tajiri amiliki kiwanja chenye ukubwa wa square mita 200. Okay, Juma Lokole. Huyu anasema mposti kwa ndoa gani bwana, hebu tupisheni bwana, shenzi nini? Huyu akaja akasema stand alone watu wameenda nayo. Yale Juma Lokole jamani.